Kama alivyosema Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, idha arada Allahu nashra fadilatin turihat ataha laha lisana hasudi laula ishti'aru nari ma jawarat lama urifat qattu nashrul udi. Mungu akitaka kuieneza na kuitangaza jambo bora lililosahauliwa, Mungu akitaka kumuinua mtu ambayo watu hawamuoni na yeye anataka kufanyaje? Kumuinua. Anachokifanya Mwenyezi Mungu, ataha laha lisana hasudi, upelekea ulimi wa mtu hasidi aanze kusema sema. Yani ukitaka unyanyuliwe, Mwenyezi Mungu anakuletea hasidi aanze kukusudu kwa maneno. Nini yule yule hivi yule yule, yani akikuta tu kukusema sema mpaka watu waanze kwani nani? Wakikuona wanachunguza maneno yake na wewe ulivyo sasa, huyu hasidi tu. Sasa wewe yakianza maneno kama hayo huko mtaani kuhusu wewe, usikasirike. Kwa nini? Kwa sababu ile ni ngazi ya kukupandishia. Akaleta mfano Imam Shafi unaitwa tashbihu dhimni. Tashbihu anasema laula ishti'aru nari ma jawarat, lau sio moto kuunguza kilichokuwa jirani yake, lama urifat qattu nashrul udi, isingejulikana kabisa harufu ya udi. Udi mnaujua? Udi mwaujua? Udi ni mjiti tu ule ulikuwa unakaa majanini huko porini, hakuna mtu aliokuwa anaujua. Wengine wakiulima wanafukia huko. Sasa siku moja Mungu akataka udi ujulikane, akaleta sababu, ukawaka moto kando kando, moto ukatafuna majani, ukatafuna ukatafuna, ukaenda kukitafuna kile kijiti kinachoitwa harufu. Mbona harufu nzuri hapa? Wakakitoa hichi hapa kijiti leo unauzwa.
Salu ala nabi.